Baba yangu Gwajima, umesahau ulifanya mikutano nchi nzima. Twendeni kwenye YouTube, twendeni kwenye Instagram ya Gwajima. Alizunguka nchi nzima. Ulipita kwangu Ikungi, ukashika hivi, tukazungusha hivi, zungusha Samia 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 Samia, tukazunguka tukaimba Samia Samia Samia. Clip zipo, labda uzifute leo Instagram yako. Ulizunguka nchi nzima kuwaaminisha watu kwamba Samia ni rais mtendaji, na ukasema huyu ni rais tumepewa na Mungu. Leo Mungu gani? Kwa nini Mungu ametupa kisogo? Kwa nini Mungu ametuacha? Kwa nini Mungu ametuacha? Hebu tumgeukie Mungu. Kama ulivyosema, ulitoa mfano wa Abduli, ukasema hivi, utajisikiaje kama Abduli akitekwa au Abduli akikamatwa? Hakuna mtu anayetaka mtoto wake akamatwe au atekwe. Hivi mimi niko hapa nami ngoja basi niseme hivi, najiulizaga sana, hivi, kwa nini tukienda kanisani tukitaka kujenga kanisa tunaambiwa tutoe sadaka, na Rais Samia anachanga, kachanga kwa Masanja, kwa Kuhani Musa, huko kwingine kwako nadhani alichanga, sisi tulichanga tukajenga kanisa. Hivi ushawahi kujiuliza kwa nini muumini akitaka kujenga nyumba badala ya kanisa kumchangia kumjengea nyumba linamwambia njoo tukuombee? Hivi ushawahi kujiuliza kwa nini askofu akitaka kununuliwa gari na usharika waumini wanachanga na kununua gari, lakini muumini akitaka gari tunamwambia toa sadaka, kanyaga mafuta, chukua maji, nenda gari litashuka. Tuna changamoto zetu bana kama taifa. Tujielekeze kumwombea rais. Na mnaombea watu, mbona mnawapa watu mafuta ya upako? Mbona unafukua? Ulikuja kwangu Ikungi misukule ikatoka ikatoka ikatoka. Kama tunatoa misukule leo, kwa nini tunashindwa kumwombea rais wetu? Kwa nini tunashindwa kuombea vitendo vya utekaji viondoke? Biblia inasema hakuna jambo gumu Mungu asiloliweza. Hakuna jambo Mungu asiloliweza. Nawe ni askofu wetu, unajua kabisa hakuna jambo Mungu. Hivi kwa nini usiombe? Kwa nini unatumia muda mwingi kuzunguka kumnanga rais, kumsema rais, kumbagaza rais? Hivi kwa nini unatumia muda mwingi kusema? Kwa nini usitumie muda mwingi kuomba? Shandarika baba, sijui niseme nini. Mimi sitaki kunena kwa lugha. Sitaki. Baba yangu Gwajima, niko hapa kukushauri. Muda unaotumia kumsema rais wetu, tumia muda huu kuomba. Biblia inasema na haja zenu zijulikane mbele yake. Hey, listen to me. Nisikilize bwana. Nisikilize na mimi nikupige injili. Nisikilize na mimi nikuhubirie. Nina nafasi ya kukuhubiria mzee Gwajima. Sikiliza, Mungu anasema na haja zenu zijulikane mbele yake. Sio kelele. Lete haja yako. Twende kwa Mungu tumwambie Mungu haja yetu ni vitendo vya utekaji viishe. Mungu anasema njoni kwangu tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama damu, zitakuwa nyeupe kama theluji. Nini tumefanya kwa Mungu asichoweza kulirehemu taifa la Tanzania? Tumekosea wapi? Tumekosea wapi Mungu asitusaidie kama taifa la Tanzania? Tumetokea wapi watu kama Kibao wasife tena? Tuko wapi? Viongozi wa dini tuko wapi? Gwajima, umefanya press conference, umejivua uaskofu wako ili umnange Samia. Oh, no way out. Tutasema. Na mwisho umesema, najua nimeongea haya, watajitokeza. Mzee, mimi nimejitokeza. Na umesema ukirudi, umesema kwenye press yako kwamba ukirudi utarudi kwa nguvu kwa sababu una mambo mengi mazito. Mimi ndo hayo nayasubiri. Alafu ombi langu la mwisho, ikikupendeza, unaporudi awamu ya pili, ningependa wewe ukae kwenye podium hapo na mimi nikae kwenye podium hapa, alafu tufanye live. Ile live wewe utalipa nusu, mimi nitalipa nusu. Alafu tukae tuwaeleze wananchi tuna nini cha kuwaambia. Usirudi mwenyewe. Mimi nakuomba kabisa, kama kweli una nia njema na Rais Samia, usirudi mwenyewe, rudi na mimi. Mimi niko nimemaliza kusoma sasa hivi, nafanya tu thesis yangu. Kwa hiyo na muda, nipo mjini na muda. Unapotaka kurudi, usirudi mwenyewe. Umesema kabisa una mambo magumu, una mambo mazito. Unasubiri tu nani kiherehere wa kujitokeza. Mimi nimejitokeza. Unapotaka kurudi zamu ya pili, unapotaka kurudi mara ya pili, hebu turudi wote. Lakini kwa sasa sisi vijana wa UVCCM, na kwa taarifa yako kama ulikuwa hujui, naomba pia nikueleze. 2015 mimi nilikuwa ni mjumbe wa timu ya taifa ya kampeni kutokea UVCCM na nilizunguka Tanzania nzima. Kwa hiyo nina nafasi, lakini mimi pia ni mjumbe wa mkutano mkuu CCM taifa. Lakini pia mimi ni mwananchi wako wa Kawe. Kwa hiyo bado tuna kazi na wewe. Ikikupendeza ukitaka kurudi mara ya pili, usirudi na wale wazee wa kanisa waliokuzunguka. Si unaona mimi nimekuja mwenyewe, sina mzee wa kanisa hapa. Wewe njoo, mimi na wewe tukae. Naamini kuna kitu nitajifunza kwako na wewe kuna kitu utajifunza kwangu. Kwa sasa askofu, ninakushauri. Kwa sasa ninakushauri, mimi nikiwa mkazi wako wa Kawe, jimbo la Kawe. Mimi nikiwa muumini wako katika Kristo. Mimi nikiwa kijana wako unayenipenda, nikuombe. Una nafasi ya kumuongelea rais.
Una nafasi ya kuongelea wanasiasa, lakini kwa sasa kwa kuwa tunakwenda kipindi cha lala salama, yani hii kama ni mchezo wa Simba, hii ni second leg, ni fainali ya mwisho ya pili, tunakwenda kumaliza uongozi. Nikushauri, rudi jimboni Kawe ukatoe majibu kwa wananchi. Rudi jimboni Kawe ukawaeleze wananchi kwa miaka 5 umefanya nini. Rudi jimboni Kawe, jinsi nguvu uliyoitumia ya kufanya mkutano na waandishi wa habari, naomba utumie nguvu hiyo hiyo, sio kutengeneza michuano ya rede jimbo la Kawe. Hapana, twende tukajibu hoja za wananchi. Mimi nadhani una jambo la kufanya Kawe. Usijivue ubunge sasa kwa sababu bado ni mbunge. Usijivue ubunge sasa kwa sababu bado wewe ni mbunge. Mimi nakushauri turudi Kawe tukajibu hoja za wananchi. Turudi Kawe tukawaeleze wananchi zile boti za uvuvi pale Kawe ziko wapi. Turudi Kawe tukajibu wale vijana tulisema tutawapeleka Ulaya, wamekwenda lini, wamerudi lini na wamesoma nini. Mimi nadhani turudi Kawe ukatuonyeshe greda ambalo umenunua kwa ajili ya kuchonga barabara zetu kule. Hebu turudi, sisi wananchi wako tuna jambo na wewe. Huku tutoke sasa. Turudi. Turudi kule tukawaeleze wananchi tulichofanya. Mimi nataka nikwambie, mimi mwenyewe na shida na wewe, turudi kule nyumbani. Wabillahi tawfiki, wasalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe, mwanakondoo ameshinda.